Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya, oh haleluya, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya. Bwana wastahili wewe Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili, wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili. Mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu. Basi tutakwenda kuimba wimbo wa tenzi kabla ya kuingia katika maombi yetu siku ya leo, ambayo Roho wa Mungu ametupa nafasi ili tuweze sasa kuomba, kwa sababu Biblia inasema kwamba ombeni ili msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo maombi peke yake ndio yenye uwezo kufanya tusiingie majaribuni. Maombi ndio yanaweza kufanya tukaweza kuona Mungu akizidi kutembea pamoja na sisi, hata kama yamefika mazingira Mungu akawa ametuacha. Tukumbuke kwamba Mungu waga hatuachi sisi, ila sisi ndio wenye uwezo wa kumwacha Mungu kwa maovu. Lakini inapotokea kwamba Mungu tumemwacha kwa maovu yetu sisi, tukaja sasa kwa lengo la kutubu na kuomba msamaha, Mungu ndipo waga anatusamehe. Kumbe tunakuja kuona njia inayoweza kufanya Mungu atusamehe ni maombi. Sasa tutaenda kuimba wimbo wa tenzi namba 121, liko lango moja wazi. Tutaimba tu kwa taratibu, alafu baada ya hapo tutaweza sasa kuingia katika maombi ambayo itaweza kutoa maelekezo hayo maombi yatafanyika kwa namna gani. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa li wazi. Kwa wakubwa, kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu Bwana, asante Bwana kwa sababu umetupa nafasi nyingine tena Bwana, ili tupate kusikia machache, hatimaye kuingia katika maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakualika Mungu wetu mwaminifu. Karibu sasa Roho Mtakatifu mahali hapa kwa uwepo wako Mungu wetu mwenye nguvu. Karibu Jehova Shama, ili Bwana ukapate kuelekeza yale mambo ambayo ni ya msingi sana. Baba, nafunga milango yote ya kuzimu, haina nafasi ya kufanya chochote kile katikati yetu e Bwana. Karibu Roho wa Mungu Bwana, nafunga mikakati yote ya adui. Baba, nakushukuru kwa sababu unakuja Bwana kuwa pamoja nasi kwa uweza wako Roho wa Kristo. Ee Mungu wetu mwaminifu Bwana, asante Baba, katika jina la Yesu Kristo, pokea utukufu, heshima na shukrani Bwana kwa Roho wako Mtakatifu e Bwana. Asante Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi leo tutakwenda kuingia katika maombi, na kitu pekee ambacho Roho Mungu ananiongoza tuweze kuomba, tukafanye maombi kwa ajili ya taifa. Najua kwamba tuko wengine pia hapa ambao tupo katika mataifa mengine. Vile vile na wewe utaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, na utaomba kwa ajili ya taifa lako mwenyewe, na utaliombea taifa unalotoka, kwa sababu hizi ni nyakati, ni zama ambazo kuna vitu vingi sana vinaendelea. Kuna maeneo mengine kuna vita vinaendelea mpaka sasa hivi Kongo, hata maeneo tu mengine kuna vurugu, bado hali haiko sawa, kwa sababu tunajua kadiri siku zinavyozidi kuelekea ukingoni ndipo na mambo mengi yanapozidi kutokea kwa ajili vile vile ya kutimiza unabii. Na kuna mambo mengi Mungu mwenyewe ataruhusu yatokee, lakini ni pale tu watu wa Mungu tutakaponyenyekea na kuweza kuomba. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7, Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 15. Biblia inasema, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Hapa tunaona kwanza kuna watu walioitwa kwa jina la Mungu. Ndio sisi hapa ambao tuliookolewa. Tumeitwa, tumetoka katikati ya mataifa ambao wanaishi kwa desturi za kawaida, wakifanya mabaya kama watu wengine tu waovu wanavyoishi. Mungu ametuita, ametutoa. Tulikuwa wengine makahaba, wengine tulikuwa ni waovu kabisa, wengine walikuwa wanafanya mabaya kabisa kupindukia, lakini Mungu akatuita kwa jina lake tuweze kusimama mbele zake. Lakini hakuishia kutuita tu. Sasa nasema watajinyenyekesha na kuomba. Sasa watu wa Mungu lazima tutafute kunyenyekea mbele za Mungu, hasa tunapoona Mungu kuna mambo anayeamuru yeye mwenyewe yaje ndani ya taifa. Utaona kuna mambo mengi yametokea. Watu wengine mlisikia katika makanisa yao kuna vitu viliharibiwa vikaibiwa. Nimekuwa sana nikisoma Biblia nikiangalia, nakuta kuna watu walipokuwa wakianza kufanya maasi mbele za Mungu, Mungu alikuwa anaachia wale maadui wanakuja mpaka kwenye hekalu la Mungu, wanavunja vunja vitu, wanaharibu. Ndivyo Biblia inavyosema, wanaiba vile vitu vyote vya thamani ambavyo Sulemani alikuwa amevitia ndani ya hekalu la Mungu. Lakini kwa kuwa kuna uasi umetokea, kuna mambo yanaachiliwa. Sasa ili taifa lipate kupona, ni mpaka watu wa Mungu tuweze kuacha njia zetu mbaya, tujinyenyekeshe, tuanze kuomba rehema. Ndio maana Mungu anasema hapa na kusamehe dhambi yao. Baada ya kusamehe dhambi ndipo anapokuja kuiponya nchi. Kwanza lazima tukiri kwamba mbele za Mungu sisi ni wakosaji. Tukishakiri kwamba sisi ni wakosaji mbele za Mungu, ndiposa Tuende mbele za Mungu kumwambia Mungu mwenyewe aweze kuiponya nchi, ila tu kwa yale yale maombi ya toba yanafanya Mungu aweze kuponya nchi. Sasa tutakwenda kuomba toba kwanza kwa ajili ya wachungaji wote ambao walipaswa kuhubiri utakatifu wa kweli, lakini hawakuhubiri, wakageukia kuhubiri pesa, wakageukia kuhubiri miujiza, wakageukia kuhubiri injili ya kufichaficha maovu ili labda watu waje makanisani. Hatimaye yale mambo yanaleta hasira ya Mungu. Sasa tunaenda kuomba toba juu ya jambo hili. Sasa njoo mbele za Mungu, paza sauti yako, anza kuomba. Tunakwenda kuomba toba, anza kuomba toba, anza kuomba toba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mwaminifu, Baba, tunaleta wachungaji wote mbele zako Bwana, katika taifa la Tanzania, hata katika mataifa mengine Bwana. Angalia watumishi wako, ulikusudia Bwana wafundishe utakatifu, lakini ndio amekuwa sababu za wengine kuruhusu ushoga kufanyika makanisani, wengine kuruhusu kabisa vitu vichafu kuingia makanisani. Baba, tunaomba toba, ewe Jehova Rafa Mungu. Tumepatana siku ya leo, tumekutanika kuomba msamaha, kuomba toba juu ya wachungaji wote ambao Bwana uliwapa nafasi wasimame, uliwapa roho za watu waweze kuziongoza na kuzielekeza katika ufalme wa mbinguni, lakini bahati mbaya zimegeukiwa kuwa maeneo ya kanisa ni mahali pa kutafuta pesa, ni mahali pa kufumba watu wasiujue ukweli. Baba, tunaomba toba juu ya watumishi wako wote ambao Mungu umewapatia nafasi lakini hawakusimama katika nafasi zao. Baba, tunaomba toba kwa jina la Yesu. E Bwana Mungu mwaminifu, usikiapo huko mbinguni samehe. Baba, tunasimama kuomba kwa jina lako Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tunakuomba e Bwana wa majeshi. Baba, tunakusihi Mungu wetu wa neema. Baba, angalia kanisa lako, angalia wachungaji wako Bwana, angalia wote ambao waliopata nafasi waweze kusimama Bwana katika nafasi zao, lakini hawakufanya hata kimoja. Baba, tusamehe, samehe Bwana watumishi wako ambao umewaita ili Baba wasimame kuomba, wasimame kufundisha, wasimame katika nafasi zao, lakini hawajasimama katika nafasi zao. Bahati mbaya wakageukia mambo mengine yasiyofaa. Baba, tunaomba msamaha, tunaomba rehema zako zikapate kutakasa katika jina la Yesu Kristo, amen. Ninaomba tuende kuingia katika maombi, tuombe juu ya kanisa zimazima, tuombe juu ya waumini, tuombe juu ya watu ambao walipaswa kusimama kuomba, wengine hawakuomba juu ya wachungaji wao, wengine hawakuomba juu ya taifa lao, wengine hawakuomba juu ya kuombea viongozi wao. Hatimaye tayari vitu vikaanza kuharibika. Tuende mbele za Mungu tukaombe toba juu ya kanisa kwa kutokuombea nchi, kwa mzigo na kwa uchungu. Njoo mbele za Mungu, paza sauti ya kuomba katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho wa Mungu, tunaomba e Bwana kwa uweza wako sasa, angalia washirika wote, waumini wote katika makanisa yote ya watu wako ambao waliokolewa ulimwenguni mote. Baba, tunaomba toba, tunaomba utakaso katika mazingira ambayo Bwana hatukusimama kufanya maombi, hatukusimama kuombea viongozi wetu, hatukusimama kuombea nchi, hatukusimama kuomba Bwana. Baba, turehemu kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba kwa damu yake iliyovuja pale msalabani, pale mtini. Baba, maana umesema Bwana, kwa kupigwa kwako tumepona. Baba, damu yako ilivuja Kalvari ili ipate kurehemu watu wako. Tunaomba kanisa lako samehe Bwana, pote pale ambapo hatukusimama kuomba juu ya taifa, kuomba juu ya nchi, kuomba juu ya viongozi, kuomba. Baba, tunakuomba tusamehe. Hatimaye kanisa likaingiliwa, shetani akaanza kuvuruga vitu ndani ya kanisa. Baba, tunaomba msamaha e Bwana. Tulipolala usingizi, hatimaye yule mwovu akaja akapanda magugu. Baba, tunaomba toba, tunaomba toba e Yesu Kristo. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, turehemu. Tumetambua makosa yetu, tumetambua dhambi yetu iko mahali gani. Baba, tunaomba toba juu ya taifa zima zima la Tanzania. Tunaomba toba hata katika ulimwengu mzima, popote ambapo kuna watakatifu wako walioitwa kwa jina lako, lakini hatukunyenyekea, hatukuacha njia zetu mbaya, wala hatukuomba. Baba tusamehe, Baba tusamehe.
ili Bwana ukapate kuiponya nchi yako. Baba, tunaomba msamaha watoto wako, e Bwana, ukarejeshe Bwana yale yote ambayo yaliyoweza kuondolewa juu ya wachungaji, juu ya watumishi wako, juu ya nchi, juu ya viongozi Baba, juu ya watawala, yale yote ambayo yaliyoondolewa Baba ukayarejeshe sasa Baba, kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu mwaminifu. Baba, tunanyenyekea kwako, tunakuomba e Bwana ukapate kusimama, ukapate kuonekana e Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wa rehema, tunakusihi, rehemu e Bwana, rehemu e Bwana, rehemu e Yesu, rehemu e Yesu, kwa jina la Yesu Kristo e Bwana tunaomba Mungu pate kusamehe katika jina la Yesu. Amen. Tunakwenda kuomba maombi juu ya familia zetu. Kuna mazingira ambayo familia zetu hazijasimama katika nafasi yake. Hatimaye kuna familia nyingi ambazo watoto wameharibika, ni mashoga kabisa, ni mashoga. Tunajua kwamba kuna mabara mengine ambapo bara zingine za Ulaya kuna vitu vimesharuhusiwa kabisa kufanyika, ushoga watu wanafanya kama kawaida na imeshaonekana ni mambo tu ya kawaida, maanake ulimwengu umeoza. Sasa nani wa kusimama kwenda kuomba? Tukamwambie Mungu apate kusamehe watu wake walioharibiwa. Wengine wamefanywa kama maraibu madawa ya kulevya, wengine wameharibiwa kufanywa kuwa mateja, wameharibiwa kufanywa vitu vichafu, ukahaba ndio umeenea ulimwengu mzima. Mungu akiangalia anashindwa atue mahali gani? Mahali pote pamejaa uchafu, mahali pote pamechafuliwa. Tukamsihi Mungu kwamba aweze kusamehe dhambi zote za ulimwengu. Yeye alipopigwa pale msalabani alikufa kwa ajili ya dhambi za watu wote duniani. Hivyo tukamsihi Mungu asamehe zile dhambi za Sodoma na Gomora, ndo zimezidi mpaka sasa. Tumwambie Mungu asamehe ulimwengu mzima, tumwambie Mungu asamehe, arejeze uwepo wake, arejeze nguvu zake, arejeze neno lake likatawale, ili watu wanapokuwa wakisikia maneno ya Mungu wayapokee, wayaelewe. Lakini sasa hivi maneno ya Mungu yanasukumiwa mbali. Tukaombe toba juu ya kuwa na shingo ngumu, juu ya kuwa na ukaidi, kutokusikia maelekezo ya Mungu. Hebu njoo mbele za Mungu, hebu anza kuomba toba juu ya ulimwengu mzima. Paza sauti yako katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu mwaminifu, e Bwana, angalia Bwana, ushoga na usagaji vimekuwa ni mambo ya kawaida Bwana ulimwenguni sasa. Baba, angalia wanaoharibiwa ni ndugu zetu, wengine ni watoto wetu, wengine ni watoto wa rafiki zetu. Baba, tunaomba msamaha juu ya hizi dhambi za Sodoma na Gomora ambazo zimemwagwa juu ya uso wa dunia, hatimaye watu wako kuharibiwa. Wapo ambao walikusudiwa kuwa ni wachungaji lakini wameshaharibiwa sasa. Wako waliokusudiwa kuwa mitume na manabii wa kweli lakini wameharibiwa sasa, na sasa hawasikii. Hata tukihubiri injili yako hawawezi kuelewa, kwa sababu shetani kafunga masikio yao ya kiroho, shetani kaharibu vichwa vyao. Baba, tunaomba msamaha juu ya ulimwengu mzima ambao Baba ulikusudia ulimwengu wa sasa uweze kupindua kwa ajili ya injili itakayohubiriwa, lakini ulimwengu wa sasa umekuwa ni kigezo na ni chanzo cha kusimama kushabikia uovu. Baba, tunaomba msamaha, watumishi wako hatujasimama katika kufanya mapenzi yako. Baba, tunaomba toba juu ya wote wanaoharibiwa katika uchafu wa kila aina. Baba, tunaomba msamaha. Ee Mungu wetu mwaminifu, wewe ambaye ni Bwana wa Bwana, Mungu wa majeshi, Ee Mungu ketie mahali pa juu sana, mahali pa siri patakatifu palipoinuka. Baba, tunaomba toba. Baba, tunaomba toba juu ya ulimwengu mzima. Samehe ee Mungu, usikiapo huko mbinguni samehe, usikiapo makaoni pako usamehe. Baba, samehe watoto wako, samehe kanisa lako, samehe watu wote ulimwenguni, wote ambao wamegeuka na kuanza kufuata ushetani. Baba, tunaomba toba ili Mungu hata parapanda kapolia ukapate watu wako watakaonyakuliwa, ukajitwalie watu wako ambao watakaokuwa wameamua kusimama mbali na uovu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayeokoa, wewe ni Mungu unayesikia. Baba, nakushukuru. Pokea utukufu, heshima na shukrani. Unaenda kurejeza amani, unaenda kurejeza neno lako ndani ya watoto wako, unaenda kurejeza uwepo wako, unaenda kurejeza uamsho utakaofanya watu watasikia injili yako ikihubiriwa, Wataelewa, watakurudia, wataacha njia zao mbaya, wataacha ushoga, wataacha usagaji, wataacha kufanya mambo yasiyokupendeza wewe, wataacha kuchubua ngozi zao, watarudia asili zao. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia, wewe ni Mungu unayeokoa. Ee Mungu, tunaamini kwamba wewe ni Mungu unayefanya, ulifanya tangu zamani, hata sasa unafanya. Asante Bwana Yesu. Baba, naamini kwamba Mungu mwenye nguvu umeyafanya hata yale ambayo hatukuyaomba. Asante Bwana Yesu, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu Kristo.